Haleluya. Watazamaji na wasikilizaji mnaofuatilia vipindi vyetu vya Morning Light toka Gilgali hapa Mwanza, napenda niwasalimu katika asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ni furaha kubwa kwamba Mungu ametupa neema kuiona siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya. Najua kwamba mkono wake uko pamoja nasi na uko tayari kutembea pamoja nasi katika mambo yote ya siku ya leo, katika siku nzima. Naomba tuweze kusikia kile ambacho Mungu yuko tayari kusema na sisi, na kwa imani tuweze kupokea kwamba katika namna pekee Mungu atakwenda pamoja na sisi na tutauona mkono wake na msaada wake mkubwa katika shughuli zetu za siku ya leo na maeneo mbalimbali ambayo hakika tutakwenda kuona msaada wa Mungu. Asubuhi ya leo nataka nifungue na kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18 na mstari wa 19. Maandiko yanasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Lakini tafungua tena katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa katika deni, aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemadari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndugu msikilizaji, nataka katika asubuhi ya leo niweze kushirikiana pamoja na wewe ujumbe ambao nimeupa jina au kichwa kinachoitwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu katika kubadilisha maisha. Nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu katika kubadilisha maisha. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alipokuja duniani, nataka ujue kwamba alikuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema nguvu za Roho Mtakatifu zilikuja juu yake Mariamu, akachukua mimba. Roho alipokuja juu yake na nguvu za mbinguni zikamfunika kama kivuli. Jambo hilo alikuwa ni Roho aliyekuja juu yake akampaka mafuta ya kumwezesha kuchukua mimba. Lakini Yesu naye hakuanza kufanya huduma mpaka alipokwenda katika mto Yordani akabatizwa, na baada ya hapo Roho wa Mungu akamwijilia juu yake kwa mfano wa hua, akampaka mafuta kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa Yesu alipoanza huduma mara ya kwanza, anaanza kwa matamko hayo: Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, nitangaze habari za vipofu kuona tena, habari za wafungwa kufunguliwa, habari za waliosetwa kuacha huru, na halafu nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nataka niseme hivi, ndugu msikilizaji, mahali popote ambapo mafuta ya Roho Mtakatifu yamekuwepo yakafanya kazi kwa nguvu, yamekuwepo juu ya mtu kuanzia Agano la Kale hata Agano Jipya. Agano Jipya tunachukua maisha ya Yesu na maisha ya wanafunzi wake, jinsi ambavyo walipokuwa katika Roho Mtakatifu, wakijaa Roho Mtakatifu, wakiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo kazi zisizo za kawaida zilitendeka, na hakuna jambo lolote gumu liliweza kusimama na kuzuia utendaji wa Mungu mahali ambapo utendaji huo ulikuwa katika nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alipoanza huduma, alianza kwa jambo hilo. Akasoma katika Isaya habari hizo ambazo nimezisoma, na wote tunafahamu baada ya hapo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo alitenda kazi kubwa. Watu wengi waliponywa katika huduma yake, wengi walifunguliwa, wengi walibarikiwa, miujiza sio kwa ya kawaida ilitendeka. Waliopooza walitembea, vipofu waliona, waliokosa chakula walikula wakashiba. Jina la Yesu libarikiwe. Waliokufa walifufuliwa na kadhalika. Lakini nataka nikulete mahali ambapo Biblia inatuonyesha habari za kijana mwingine wa kawaida katika Agano la Kale, jina lake akiitwa Daudi. Jinsi ambavyo akiwa mtoto mdogo aliweza kupakwa mafuta. Alipopakwa mafuta, kazi kubwa zilianza kutendeka. Wote mnazijua jinsi alivyoua simba kwa sababu ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Bila mafuta ya Roho Mtakatifu hakuna mwanadamu wa kawaida anaweza kuua simba kwa mikono. Samsoni aliua simba kwa mkono kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Daudi pia aliua simba kwa mkono kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Lakini pia aliua hata dubu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Alimpiga Goliati kwa jiwe laini na likabomoa fuvu la kichwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo pekee nataka kuliongelea kidogo ni habari za watu ambao najua miongoni mwa watu nao wahubiria leo wapo katika hali za namna hiyo. Kuna watu walikuwa wana dhiki nyingi tu, wengine wao walikuwa katika uchungu wa mioyoni mwao mwingi tu, wengine wao walikuwa maskini, na si tu kwamba ni maskini, wanaishi ndani ya maisha ya madeni. Jina la Yesu libarikiwe. Watu hao wote wakamwendea Daudi. Wakati watu wengine hawajui thamani ya Daudi akiwa amepakwa mafuta, wanamfukuza. Mfalme Sauli hajui thamani ya mtu aliyepakwa mafuta ina baraka gani kwenye maisha yake, ina baraka gani kwenye taifa. Ni mafuta yale ndio aliyomuua Goliati. Lakini Sauli jambo hilo hakulipambanua vizuri, akawa anamfukuza Daudi kwa kutaka kumua. Daudi akakimbia kwenye pango la Adulamu. Lakini kuna watu walijua kitu gani kiko juu ya Daudi, sana sana mafuta yaliyoko juu yake na upako ule wa Roho Mtakatifu. Kama ambavyo wakati wa Yesu wengine wasiojua thamani ya mafuta yaliyoko juu yake walimkataa, lakini waliojua walimtafuta kila mahali na walikutana miujiza, maisha yao yakubaki kama alivyokuwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hata wakati wa Daudi, watu waliojua kijana huyo amepakwa mafuta wakamtafuta. Baadhi yao Biblia inasema ni watu wa mbari yake, ya baba yake, yani watu wa ukoo wake. Wakatambua huyo sio wa kawaida, wakamtafuta huko pangoni. Wengine wao wana madeni, wengine wao wana dhiki nyingi, wengine wao wana shida za kila namna na uchungu mioyoni mwao, wakamtafuta. Na jamii ya watu wengine wenye madeni, wenye uchungu mioyoni mwao, nao pia wakamtafuta. Wakaenda wakasema, sisi kwa sababu ya mafuta uliopakwa tunakuomba uwe jemadari wetu, tunakuomba utuongoze uwe jemadari wetu. Wakamkubali kwa sababu ya mafuta, wakamkubali kwa sababu wanajua kuna mafuta yako juu yake.
Jina la Yesu libarikiwe. Na wakati walipomfuata, taratibu maisha yao yakabadilika. Soma katika Samueli wa pili sura ya 8, jina la Yesu libarikiwe, mstari wa 23, sura 23 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea. Biblia inatuonyesha orodha kubwa ya mashujaa ambao mmoja tu alikuwa anaweza kuua Wafilisti 800 kwa mkono wake, mwingine Wafilisti wengi peke yake anawaua. Mashujaa, watu wenye nguvu, watu ambao taifa liwategemea. Watu wale ni miongoni mwa wale waliokwenda kwa Daudi kule nyuma wakati wakiwa na madeni, ndio waliogeuka kwa mashujaa wa jeshi la Israeli. Wanapiga Wafilisti, wanaua Wafilisti, wanatetea taifa, mashujaa wa kutegemewa. Wakaenda vitani, hakuna vita wanaoshindwa. Lakini kuna wakati walikuwa na dhiki na uchungu na madeni. Ndio watu hawa mafuta ya Roho Mtakatifu waliojinyenyekesha chini yake yalikuwa juu ya Daudi, yalibadilisha maisha yao. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini naongea maneno haya? Ndugu wasikilizaji, watu wengine wamefikiri Roho Mtakatifu ni wa kazi moja tu, tena ndogo, ya maombi na kunena kwa lugha. Nataka nikuhakikishie, Roho Mtakatifu yuko tayari kubadilisha maisha ya mtu. Yuko tayari kugeuza maisha ya mtu. Upako wa Roho Mtakatifu kwa mtu ambaye amejua nguvu yako ndani yake na akajiitisha chini ya upako wa Roho Mtakatifu, akatafuta upako wa Roho Mtakatifu, akatafuta mafuta ya Roho Mtakatifu kwapo juu ya maisha yake kwa wingi, maisha yake hayabaki kama yalivyokuwa. Kuna mambo yanabadilika, na ni maombi yangu katika siku ya leo utembee katika mafuta. Na mimi ninaposema neno la Mungu, na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yatembee pamoja na wewe katika siku hii ya leo. Wanaokwenda kwenye biashara, mafuta ya Roho Mtakatifu yakapate kutenda maajabu. Utendaji wenu kwenye biashara zenu leo hautakuwa kama ilivyokuwa siku zote, kwa sababu mafuta yanakwenda kukupa ushuhuda katika siku ya leo, katika jina la Yesu. Wale wana shida, wengine mnakwenda mahakamani kwenye kesi na kwenye maeneo mbalimbali, na mnajua kwamba kwenye kesi zile ninyi hamna hatia, hamna haki. Nataka nimwombe Mungu mafuta ya Roho Mtakatifu yakapate kuwepo juu yako, yakatembee pamoja na wewe, yatakusaidia katika mazingira yote. Utaona neema ya Mungu itakavyokusaidia, utaona mkono wa Mungu utakavyokutetea, utaona neema ya Mungu itakavyokushindia kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu hakuna nguvu inashindana nayo. Mafuta ya Roho Mtakatifu hakuna mkosi unashindana nayo. Mafuta ya Roho Mtakatifu hakuna pepo linashindana nayo. Mafuta ya Roho Mtakatifu hakuna umbea wala uongo unashindana na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hakuna hila inashindana na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hata kama watu wakikufanyia hila, nataka nikuhakikishie, huhitaji kwenda kujitetea kwingi kwa kujitetea dhidi ya hila. Itahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. Hitaji utembee ndani ya mafuta. Utaona mafuta yanavyovunja nguvu ya hila, nguvu ya uongo, nguvu ya maneno ya uongo, jinsi ambavyo mafuta yanaiharibu na kuyeyusha. Magonjwa yanayeyushwa. Wale mlio wagonjwa, nataka katika siku hii ya leo Mungu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu aweze kuondoa maumivu, aweze kuondoa mateso ndani ya miili yenu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyobadilisha maskini, wenye madeni, wenye uchungu, waliokuwa na kila aina ya dhiki. Maandiko yanasema wakawa majemadari, taifa likawategemea, wakapiga Wafilisti majeshi makubwa. Wengine ni mtu mmoja peke yake, lakini shujaa ambaye miaka si mingi hapo nyuma alikuwa ni mtu wa kudharaulika, aliyejaa madeni, aliyejaa dhiki, aliyejaa uchungu, Moyoni mwake sasa ni shujaa, anatangulia mbele kwenye vita. Majeshi ya Filisti anamkusanyikia, anawapiga kama apigaye mtu mmoja, tena kwa mkono, na anawapiga na kuwaua wote wengi sana. Mafuta yana nguvu, yanaweza kukusaidia, yanaweza kukutetea. Ni mafuta Roho Mtakatifu ndio aliyokata kamba mbichi tena kamba mpya alizofungwa nazo Samsoni. Ni mafuta Roho Mtakatifu ndio aliyeua simba, simba alipomngurumia Samsoni. Ni mafuta Roho Mtakatifu ndio aliyang'oa geti la lango la ukuta wa Filisti ndani ya mji, akaondoka nalo akalitupa mlimani. Ni mafuta Roho Mtakatifu ndio yaliyoua Wafilisti 1000 kwa taya ya punda. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu ndio aliyofanya bahari ya Shamu ikapasuka kwa mkono wa Musa. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu ndio aliyofanya Eliya kaomba, moto kashuka na taifa zima likamgeukia Mungu. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu yamefanya maajabu yasiyo ya kawaida. Siku hii ya leo, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Morning Light, Mungu akusaidie katika siku ya leo. Mafuta atakusaidia leo. Mafuta atakushangaza leo. Upako wa Roho Mtakatifu atakushangaza leo. Nami naomba Mungu aachilie upako juu yako. Mungu akupe neema na kupake mafuta. Uende kazini akupe kibali katika jina la Yesu. Mafuta akupe upenyo, mafuta akuheshimishe, mafuta afanye mambo ambayo ulikuwa unaona vizuizi. Mafuta akuvunjie vizuizi leo katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai. Mafuta yabomoe kuta, yabomoe kila vizuizi leo kwa jina la Yesu. Mafuta akupe hekima, unene kwa hekima na watu wakutana majibu kutoka kinywani mwako kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Mungu wa rehema, Mungu wa mbingu na nchi, ambaye nasimama mbele zake katika asubuhi ya leo, akubariki, akupe siku iliyojaa upako, siku iliyojaa mafuta, akupe mtembeo uliojaa upako wa Roho Mtakatifu, uliojaa baraka takazokuletea kile unachohitaji, kama ambavyo mafuta yalibadilisha mkate 5 na samaki 2 kwa chakula cha kutosha, maelfu ya watu wakala wakashiba na kusaza kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Mungu wa rehema, Mungu wa mbinguni akutendee muujiza katika siku ya leo. Na mimi nataka kuomba Mungu aachilie mafuta juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, wasikilizaji hawa wanakuhitaji. Wamehangaika kwa njia nyingi, wameamka na mawazo, hawajui siku itaendaje. Lakini naomba leo mafuta ya Roho Mtakatifu yawape ramani. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawape uelekeo. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawape majibu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawape wepesi leo katika jina la Yesu Kristo. Yawape ushuhuda mpya katika maisha yao na katika mambo yao yote. Na wabariki kwa jina la Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.